Naam, hamjambo na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili pamoja na Kiarabu. Kwa hivyo siku ya leo tutaangazia tu misamiati ya baadhi ya maneno katika Kiarabu na Kiswahili. Kwa hivyo nimeandaa hapa hivi herufi za Kiarabu kutokea alif mpaka ya, na kila herufi ina misamiati mitatu ya majina tofauti tofauti. Kwa hivyo marhaban bikum linaqra. Alyawm insha Allah sanaqra hawla almufradati. Kisha baada ya mufradati au baada ya hizi misamiati tutaanza kuangazia mazungumzo kwa njia ya moja kwa moja. Naam, tunaanza mlango wa pili, albabu au alwahdatu athania, mlango wa pili. Almufradat kwa maana ya msamiati au misamiati. Kwa hivyo tutaanza na herufi ya kwanza alif. Alif tunaweza pata arnabun. Arnabun. Arnabun bimaana sungura. Sungura. Pili, asadun kwa maana ya simba. Asadun, simba. Na katika picha pia nimejaribu kuweka picha hapa hivi ili uweze kufahamu zaidi. Kisha tatu, udhunun. Udhunun kwa maana ya sikio, ear, sikio. Kisha ba, herufi ya pili ambayo kwamba ni ba, tutaanza na baqaratun. Baqaratun ni ng'ombe wa maziwa. Baqaratun ni ng'ombe wa maziwa. Katika picha unamwona pale. Kisha tunafuatia na pili, baidhun. Baidhun ni yai. Baidhun yai, which is an egg. Kisha tatu kuna babun. Babun mlango, edo. Babun mlango. Kisha tatu kuna ta, herufi ta. Kwa herufi ta kuna kwanza tilmidhun au tilmidhatun. Katika Kiarabu somo lililopita tuliangazia kwamba kuna kike na kiume. Kwa hivyo tilmidhun ni mwanafunzi wa kiume. Tilmidhun male student au mwanafunzi wa kiume. Kisha tilmidhatun hii ya pili ni mwanafunzi wa kike. Tilmidhatun, a female student. Kisha kuna pili tamrun. Tamrun ni tende, dates. Tamrun ni tende, tunaangalia huku hivi. Kisha tatu tinun. Tinun is a fig. Tinun ni mtini, yani inaweza kuwa ni mtini mti au mtini tunda. So tinun is a fig. Kisha kuna tha, herufi atha. Atha kuna jambo la kwanza au msamiati wa kwanza thaubun. Thaubun ni hapa hivi nguo. Thaubun ni nguo au mavazi. Nguo au mavazi. Pili, thalabun. Thalabun ni mbweha. Mbweha kwa kizungu ni fox. Kisha kuna mbwa mwitu. Mbwa mwitu kwa Kiarabu ni dhibun. Dhibun, mbwa mwitu. Thalabun ni mbweha ambayo kwamba ni fox. Kisha kuna thaqilun. Thaqilun inaashiria kitu kama ni kizito. Mfano huu jamaa hapa hivi amebeba kitu kizito, labda ni chuma au ni kisanduku vile. Kwa hivyo inakuwa ni thaqilun, yani kizito, kitu kizito. Kisha tunaendelea, herufi inayofuata ni herufi jim. Kwa herufi jim kuna la kwanza ni jamalun. Jamalun kwa Kiswahili ni ngamia. Jamalun, ngamia. Hapa tunamwona ngamia ndio huyu hapa katika picha au katika mchoro. Kisha pili kuna jarasun. Jarasun ni kengele, abel. Jarasun kengele, tunaiona hapo hivyo. Kisha kuna tatu ni jubnun. Jubnun. Jubnun ni jibini, yani cheese. Jubnun ni jibini, yani cheese. Kisha kuna herufi ha inayofuata, herufi ha. Ya kwanza ni hadiqatun. Hadiqatun ni bustani, a garden. Bustani ni hadiqatun. Hadiqatun, bustani au garden. Pili ni haqibatun. Umeona? Haqibatun kwa maana ya mkoba au begi.
So begi la vitabu, begi la kubeba nguo itaitwa haqibatun, mkoba au begi. Katika picha tunaiona pale, iko pale. Tatu, kuna hasubun. Hasubun. Hasubun ni kompyuta. Hasubun ni kompyuta. Katika picha kuna kompyuta pale. Kisha kuna herufi inayofuata ni herufi kha. Herufi kha tutaanza na khubzun. Khubzun. Khubzun bimaana ya mkate, bread hapa hivi katika picha. Kisha kuna khabarun. Khabarun ni habari or news. Khabarun, habari or news. Pia tukumbuke pia habari inatumika kama salamu, habari ya asubuhi, habari ya jioni. Hiyo tumeongelea somo lililopita. Kwa hivyo khabarun ni habari, yani Kiswahili hapa hivi na Kiarabu vimeenda sambamba au vimeenda sawia. Kisha habari inaweza kuwa ni news katika redio, katika televisheni, itakavyokuwa vile. Kisha kuna tatu, kharitatun. Kharitatun. Kharitatun ni ramani or map. Ramani or map inaitwa kharitatun katika lugha ya Kiarabu yapo hivyo. Kisha tunafuatia na herufi dal. Kwa herufi dal kuna jambo la kwanza, dikun. Dikun ni jogoo, na pana tofauti kati ya jogoo na jongoo. Sawa sawa. Kwa hivyo dikun ni jogoo, katika picha mchoro ndio yule pale. Kisha kuna dalwun. Dalwun ni ndoo. Dalwun ndoo, a bucket. Kisha kuna darajatun, baiskeli. Darajatun, baiskeli. Kuna hapa ndugu yangu hapa hivi anaendesha baiskeli akiwa amefurahia zaidi. Kisha tutaendelea katika herufi inayofuata ni herufi dhal. Kwa herufi dhal kuna ya kwanza ni dhailun. Dhailun bimaana ya mkia. Mkia, tail, inaweza kuwa mkia wa ng'ombe au mkia wa mbuzi, unaona, au mkia wa mbwa kama katika mchoro wetu hapa tumeka mkia wa mbwa. So itakuwa ni dhailun. Dhailun ni mkia, a tail. Kisha kuna dhaqnun. Dhaqnun ni kidevu, chin. Hapa daktari wetu ameshika kidevu. Dhaqnun ni kidevu. Kisha pana dhubabun. Dhubabun ni nzi. Dhubabun ni nzi. Kisha tunafuata herufi inayofuata ni ra. Samahani kidogo. Herufi inayofuata ni ra. Katika ra tutapata kwamba kuna kwanza rajulun. Kwanza ni rajulun. Rajulun bimaana ya mtu au mwanamme. Rajulun, mtu au mwanamme. Hapa kuna jamaa hapa hivi, mashallah ameng'ara. Huyu ndio rajulun, ni mtu. Kisha kuna pili, kuna rijulun. Now rijulun ni mguu. Ona Kiarabu hicho tofauti kidogo tu. Haraka moja ukikosea umeharibu kila kitu. Kwa hivyo rajulun ni mtu, kisha kuna rijilun. Rijilun ni mguu, leg, ambayo kwamba jamaa hapa anafanya zoezi mashallah. Kisha kuna tatu, ruzun. Ruzun ni mchele. Ruzun ni mchele ambao kwamba tayari ushavunwa na uko tayari kupikwa, utakuwa ruzun. Waswahili wasema mchele kabla hujapikwa unakuwa mchele, lakini ukishapikwa basi haui mchele tena, bali unaitwa wali. Labda Kiarabu pia kuna wali ukishapikwa inakuwa aruzun. Kuna hiyo herufi a inaongezeka. Aruzun ni wali, kisha ruzun ni mchele ambao kwamba haujapikika. Ukiwa shambani, Waswahili watakwambia kwamba unaitwa mpunga. Yani Kiswahili lugha rahisi, lugha tamu, yani kweli kweli. Kisha tunaendelea kwa herufi inayofuata azai. Azai tutaanza na zabadun. Zabadun ni povu. Povu is like a foam, yani povu. Zabadun, povu. Pili, zaitun. Zaitunun. Zaitunun bimaana ya mzaituni, olive. Zaitun bimaana mzaituni. Kisha kuna zinatun. Zinatun kwa maana ya mapambo. Kama hapa inaweza kuwa ni harusi au nyumba, ukishi decorate, decoration inakuwa zinatun, yani mapambo. Kufikia hapo tutatamatisha somo la leo, na tutakapokutana hapo kesho tutaendelea zaidi. Muwe na siku njema. Kwaherini.